Eske mayani natutokaka depuis ya Mkristu jana na leo upaka vile? Bandugu, turudieni mu présence ya Mungu. Tukuyeni dimanche batuhubiri neno ya Mungu itubadilishe. Tukuyeni lundi ku culte, tukuyeni mercredi ku culte, tukuye vendredi ku culte, tukuye mu présence ya Mungu batufundishe namna ya kubadilika, batufundishe namna ya kumtumikia Mungu. Batumishi ya Mungu, wonelita mwimbaji, eske mule mwimbaji wako ni Mungu ndio alikuita au ni wewe moya? Mungu kama alikuita, mafulani itatoka. Kama huku mtumishi wa Mungu asio kupakala mafuta, rudia mu présence ya Mungu, tumutafuteni Mungu. Kila mtu akuwe na maisha ya kuomba. Tukuyeni kwa intercession, tukuyeni ku culte ya lundi, tukuyeni ku culte ya mercredi, tukuyeni kwa intercession, tukuyeni vendredi, dimanche, tukuyeni saa mbele, tukuye mu culte ya Sainte Cène, tukuye neno ya Mungu itubadilishe, tumupendeze Mungu. Kama tunakuwa mu présence ya Mungu, ile neno ya Mungu ndio itatubadilisha, na kama tunabadilika, Mungu atatuma malaika wake akasema, wende ukapike watumishi yangu muhuri, ukapike watumishi yangu maso manjina yangu mi Mungu, ukapike yo pa mafront, ukapike yo pa masula yabo, pour que kama jina yangu iko pa masula yabo, hata kama bibaya binafika abitabafikia bo, parce que bo beko na jina yangu. Alléluia. Bandugu, tutafuteni présence ya Mungu, tumutafute Mungu, tutafute présence ya Mungu, tumutafute Mungu. Hapana kwa kumisa tu, njo kwa kumisa, hapana. Kuya kumisa kutafuta présence ya Mungu. Kama unataka kutafuta présence ya Mungu, kama wanasema kitu fulani kumbele ya chaire, au utasema ah, wananisema ni mie. Mm-mm. Utasema ni Mungu njo amenisema mie nibadilike. Na kama umechikia kubadilika, na uyo wasema jina ya Mungu itaandikiwa kwa sura yako. Kama jina ya Mungu inaandikiwa kwa sura yako, shetani siku ile atakuya na bantu yake, abatakubamba wewe, parce que huku na jina ya Mungu pa sura. Hii neno ibariki kanisa mzima mjina la Yesu.